Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia kwa ajili ya habari mbalimbali na matukio mbalimbali hapa nchini Tanzania na duniani kote. Moja ya taarifa iliyotufikia leo hii ni taarifa inayohusiana na ripoti ya uchunguzi wa taasisi moja inayojulikana kwa jina la Jefferies Financial Group ambayo inasema kwamba imetoa orodha ya nchi ghali duniani kwa kulea watoto. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari zaidi inasema kwamba taasisi ya Jefferies Financial Group imetoa orodha mpya ya mwaka 2022 ambayo inaonyesha kuwa Korea Kusini ndiyo nchi ghali zaidi duniani kulea mtoto kuanzia mtoto anapozaliwa hadi kufikisha umri wa miaka 18, pia ikifuatiwa na nchi ya China pamoja na Italia. Utafiti huu ambao umefanywa na taasisi hiyo inayojulikana kwa jina la Jefferies Financial Group imeeleza. Habari zaidi zinaendelea kusema kwamba utafiti huu umeeleza kwamba ukiwa na mtoto huko nchini China itakugharimu zaidi ya dola za Kimarekani 75,000 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 174 kumlea mtoto huyo kuanzia anapozaliwa hadi anapofikisha umri wa miaka 18. Na hapo ukijumlisha dola za Kimarekani 22,000 ambazo ni sawasawa na pesa za Kitanzania shilingi milioni 52 kwa ajili ya kumpeleka mtoto chuo kikuu, na hivyo jumla ya pesa hizo zinazohitajika kwa ajili ya mtoto huyo ni zaidi ya shilingi milioni 226 za Kitanzania. Sasa hivi ili kukabiliana na ongezeko la watoto huko nchini China, nchi ina mpango wa miaka 5 wa kuongeza idadi ya shule za watoto chini ya miaka 3, kwani kuna watoto milioni 42 nchini humo ambao wako chini ya umri huo. Nchi nyingine zilizotajwa kwenye orodha hiyo ambayo ina idadi ya nchi 14 ni pamoja na Japani, Ujerumani na Marekani, ambayo ukiachia malezi mengine, malezi ya kumtumia mfanyakazi wa ndani au yaya au wengine hupenda kumuita babysitter, hugharimu zaidi ya dola za Kimarekani 16.75 ambazo ni sawa na shilingi 37,000 kwa muda wa lisaa moja kwa mtoto mmoja, lakini kwa watoto wawili ni shilingi dola za Kimarekani 19.29 ambayo ni sawa na shilingi 44,000 za Kitanzania, huku kwa watoto watatu wastani wake wa malipo kwa saa ukiwa ni dola za Kimarekani 20.76 ambazo ni sawasawa na shilingi 46,000 za Kitanzania. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Pia tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.